Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana. Hii hapa ni E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kukujuza kuhusiana na burudani, na leo hii tunaenda mpaka nchini Nigeria ambapo tunakutana na wasanii kutoka Tanzania ambao kwa sasa wapo kule kwa ajili ya projekti zao mbalimbali za muziki. Hapa nazungumzia Konde Gang ambapo inawakilishwa kule na Harmonize, Country Boy, Ibraah. Of course wapo kule kwa ajili ya mambo yao, shughuli zao za kimuziki, na kama vile ambavyo Harmonize alitujuza kwamba yupo kule kwa ajili ya kukamilisha albamu yake, lakini pia Ibraah, Country Boy wamepata nafasi pia ya kukutana na wasanii wengine ambao wapo nchini Nigeria, so anything can happen, na tumeona video ambayo inamuonesha Ibraah akiwa studio. Sasa jana bwana usiku wamekutana na King wa Nigeria anayefahamika kwa jina la DAVIDO. Ukikataa basi wewe timu Wizkid bwana, sio? Tunafahamu kwamba DAVIDO ni kati ya wasanii wakubwa sana barani Afrika na ambao umepata heshima kubwa sana ulimwenguni. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kukujuza kuhusiana na hili la Konde Gang kukutana na DAVIDO usiku wa jana. Na kama nilivyokuambia kwamba wapo kule kwa ajili ya projekti zao za kimuziki. Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Kama wewe ni mjanja unahitaji simu kali, basi unapaswa kabisa kuinasa hii simu mpya kabisa kutoka Tecno inayofahamika kwa jina la Tecno Camon 16. Lakini pia nipo na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Hawa jamaa bana, wewe ukihitaji laptop, ukihitaji accessory yeyote ile ya laptop, basi unaweza kuipata kwenye duka hilo la Lifeline Technologies. Unaweza kucheki Instagram, unapatikana kama lifeline_tz. Bana, kama ambavyo nilikujuza kuhusiana na Konde Gang ambao kwa sasa wapo nchini Nigeria kwa ajili ya shughuli za kimuziki na walipokelewa na mwenyeji wao wa kule Skales. Tunafahamu kwamba Skales ni mwanafamilia wa Konde Gang na wameingia partnership ya kudistribute muziki wake haswa kwa upande wa Afrika Mashariki. Hii imekuwa ni official sasa kati ya Skales na Konde Gang kwa ujumla. So wameingia juzi kati kule na walipokelewa vizuri sana tumeona, na jana usiku ni kama vile project zimeanza kufanyika na kukutana na connection mbalimbali ambazo wao walikuwa wanazitaka. Kuna picha ambayo alianza kuposti Country Boy kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, picha akiwa na star wa muziki kutoka nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la DAVIDO. Bwana, hii ni mara ya kwanza Country Boy anapata kupata picha na DAVIDO. Tunafahamu ukubwa wa DAVIDO kwenye muziki na heshima ambayo watu wanampa kwenye muziki ambao ameufanya na ameweza kupenetrate kimataifa zaidi na zaidi. Kama ulikuwa unashangaa kwa nini Country Boy ameenda Konde Gang, basi hii ni sababu ambayo naamini kabisa utatoa zile fikra kwamba jamaa hakukosea kwenda Konde Gang, kwa sababu tunaona sasa hivi Country Boy anakutana na connection mpya ambazo hapo awali hakuwa nazo. Na ukiangalia hata kipindi ambacho anasajiliwa Konde Gang, watu walisema kwamba Country Boy ni mkubwa, haukupaswa kuwa chini ya management kama ya Harmonize ambaye kakukuta kwenye game. Lakini tukizungumzia masuala ya mafanikio, yeye ndo anajua nini direction ya maisha yake iko vipi, na tunaona impact ya Country Boy kukutana na Harmonize, kwa sababu mpaka sasa hivi ameshafanya kolabo za kimataifa za kutosha tu ambazo pengine ingekuwa ni changamoto kuzifanya kipindi ambacho anajisimamia mwenyewe au kwenye management ambazo alikuwa nazo. Tumeona ilikuwa ni ngumu sana kufanya kolabo na alikaa muda mrefu hajafanya kolabo za kimataifa kwenye muziki, na sasa hivi tumeona amefanya kolabo na Skales, amefanya kolabo na wasanii kibao wa kimataifa, au sio? So unaweza kuona kwamba ni hatua ambazo Country Boy anazipiga. Country Boy amekutana na DAVIDO akapiga naye picha na kuandika kwamba kabla ya maswali ya kolabo, kwanza mnaweza kutumia hii picha kwa matumizi mengine. Akeka glasi za champagne, Lagos by night with fam DAVIDO, picha by Jabulanti. So umeelewa? Hiyo ndio picha ambayo alikuwa ameposti Country Boy kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Lakini pia tumeona hata kwa upande wa Konde Gang wenyewe wameposti picha mbalimbali za wakiwa na DAVIDO pamoja na Skales kwa ujumla. Ukipita kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram utakutana na picha nyingi sana za Konde Gang wakiwa na DAVIDO. Mbona hapa Harmonize yupo na DAVIDO, lakini pia Ibraah yuko na DAVIDO wakiwa wanazungumza jambo. Skales, tunafahamu kwamba Skales na DAVIDO ni washikaji sana, yani wamekuwa ni washikaji sana, yani kiasi cha kwamba mpaka kolabo yao imekuwa rahisi kufanyika. Wawili hawa bwana ni washikaji, kitu ambacho ulikuwa ufahamu. Na sasa hivi tunaweza tukasema tunaiona sasa impact ya Harmonize kucollaborate na Skales kwenye kufanya kazi. Tunafahamu Skales ukubwa wake Nigeria, hivyo ukaribu wa Skales na Harmonize kuna bondi fulani inakuwa inatengenezwa kuwa rahisi kwa Harmonize kuwapata baadhi ya wasanii ambao pengine ingekuwa ni changamoto kuwapata, japokuwa tunafahamu Harmonize ni msanii mkubwa, lakini Kuna ile tabia tu ya wasanii kuvimbiana, najua unafahamu hilo. So pengine hii imekuwa rahisi sana kwa Harmonize sasa hivi kukutana na wasanii wengine kama kina Wizkid, kama kina Davido na wengine kibao wa Nigeria, kwa sababu namna ambavyo Skales amekuwa akiheshimika kule nchini Nigeria, imekuwa rahisi hata Harmonize kulink up na hao watu ambao pengine ingekuwa changamoto kukutana nao. So chochote kile kinaweza katokea kuhusiana na kolabo kati ya Davido, Harmonize, lakini pia Ibraah. Ibraah unaona hapa mpiga picha iko na Davido nini. So tunaona impact bana ya kuwa chini ya lebo kubwa kama Konde Gang, jinsi ambavyo unaweza ukafika mbali kwa muda mfupi. Ibraah na mwaka mmoja tu kwenye muziki, leo hii anapata nafasi ya kwenda Nigeria kukutana na wasanii wakubwa wenye mafanikio makubwa. Kuna kitu anajifunza na kupata hasira za maisha zaidi. So unajua bila changamoto huwezi ukasogea. So ukikutana na watu kama hawa, kuna hatua fulani ya kwenye maisha unaipiga automatically tu, kuanzia mtazamo na namna ambavyo watu wenzako haswa ambao wanafanya nao biashara sawa wanaendesha biashara zao. Lakini pia nikujuze kwamba ukiachilia mbali hili la Harmonize kwa ujumla Konde Gang kukutana na Davido usiku wa jana, kingine pia Zuu bana amefurahi. Harmonize ameongeza tattoo mwilini mwake. Juzi Harmonize, ilikuwa ni jana, Harmonize aliposti video akiwa anabadilisha ile tattoo ambayo alikuwa amechora ya mpenzi wake Kajala na kuweka Konde Gang, si ndio? Sasa baada ya ile tattoo Harmonize amechora picha nyingine, tattoo nyingine, na tattoo hii ni tattoo ya mtoto wake akiwa mdogo. Tunafahamu Harmonize yupo na mtoto mmoja anaitwa Zuu. Zuu sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameweza kuposti picha pia hiyo posti ya tattoo ambayo Harmonize ameichora kwenye mkono wake. Hapa ameichora Harmonize na kuandika love you daddy. So ni tattoo ambayo Harmonize ameichora kwenye mkono wake, ni picha ambayo Zuu akiwa mdogo kabisa, ni mchanga, ndio ambayo Harmonize ameichora kwenye mkono wake. Tetesi zilikuwa nyingi sana, watu wakasema mtoto akukodi, lakini mpaka kuchora tattoo sidhani kama vile ambavyo watu walikuwa wanasema inaweza kuwa kweli, kwa sababu ni ngumu kuchora tattoo ya mtu ambaye wewe sio mtu wako karibu. Tunaona kama mtu ulikuwa umemtumia tu kwa ajili ya project, sidhani kama hili lingejitokeza. Na Harmonize hapa anazidi kutudhihirishia kwamba Zuu ni mtoto wake, na zile skendo zote ambazo watu walikuwa wanazivusha, wanazizusha kwenye mitandao ya kijamii sio kweli, na mtoto ni wa kwake. So ni haya kupitia E-Trending ya Rick Media. Wasanii wetu hapo nje wanafanya connection mbalimbali, kutafuta collab mbalimbali ili muziki uweze kupenya zaidi. Harmonize yuko Nigeria, Marioo, Diamond Platnumz, Mabantu wako nchini Afrika Kusini, lakini pia Young Lunya yupo nchini Afrika Kusini. Wote wapo huko kwa ajili ya shughuli za muziki kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava unafika mbali zaidi. Hii ni E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies. Unaweza kupata simu zote za Tecno Mobile Tanzania kwenye maduka yao yote ambayo yanapatikana Tanzania nzima. Ukifika pale ulizia tu bwana, mimi nataka Tecno Camon 16, watakupatia simu ambayo inakaa na chaji kwa muda mrefu, lakini pia swala zima la picha kali, ramu nzuri, so hutopata, hakuna makando kando kwenye kutumia Tecno Camon 16. Niamini mimi, ukiipata kikusumbua niambie mimi, nitakurudishia pesa yako, au sio? Lakini kama unahitaji laptop na kompyuta unaweza ukacheki Lifeline Technologies. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tupo huko kwa ajili ya kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Bye bye.